Wangu, acha mimi niende kazini sasa. Nimesha kuandalia kila kitu. Ukisikia njaa, chakula kipo jikoni kule, utapakua ule.
We fala kweli, unataka kuniacha hapa peke yangu kisa na mimba yako?
Sasa Mai, na hiyo hali yako, siwezi kwenda na wewe kazini. Na isitoshe, unajua kabisa lazima nichakalike ili niweze kukidhi mahitaji yako.
Naomba unisikilize kwa makini, leo hakuna kwenda kazini. Kama ulijua kuna kutafuta pesa ungefanya hivyo mapema. Mimi nataka ushinde na mimi hapa. Niwe na kazi ya kunusa miguu yako, inakuwaga na harufu fulani vya amazing. Mwanangu nadhani ataenjoy sana.
Wewe mwanamke wewe, yaani hutaki niende job leo?
Nimesema hakuna kwenda, ina maana hujasikia au? Njoo unifanyie kwanza massage hapa ya miguu. Kama ulikuwa hujui matunzo ya mimba, nadhani sasa hivi ndio utajua.
Shauri yako, mi nitabaki, alafu nione kesho utakula nini.
Mimi ukiniletea maembe mabichi tu utakuwa umemaliza kila kitu, sihitaji ziada.
Da, lakini wife, unajua kabisa huu sio msimu wa maembe. Mi hayo maembe mabichi nitawapatia wapi sasa?
Tena usiniulize maswali ya kijinga. Kwani wewe si ulikuwa unataka mtoto?
Ndiyo, nilikuwa nataka.
Basi utaenda kuyatafuta popote unapojua wewe, ili mradi uyalete hapa mimi ni enjoy na mwanangu.
Da, lakini mbona kama unanionea hivi? Wanawake wote wakibebaga ujauzito ndo wanawafanyaga waume zao hivi? Wewe utakuwa umezidi bwana. Mimi nishakufanyia kila kitu, nimekuandalia kila kitu, na kuaga naenda kazini unanigomea, alafu bado unaniletea pigo ambazo mimi mwenyewe sizielewi. Sio vizuri bwana, kama unaigiza uache hayo mambo.
Kama unahisi naigiza, mchukue mwanao umweke tumboni kwako, alafu hapo ndo utajua mimi naigiza au siigizi. Usinitolee mimacho, mimi nimekwambia mtoe tumboni kwangu mweke kwako, tuone.